Naam, hali gani faida yetu wa Fetty Media, ni time nyingine hapa nzuri kabisa tunakutana hapa katika media yako pendwa kabisa kwa ajili ya kuendelea kubadilishana habari kemkem kutoka huku na kule. Basi moja kwa moja unakwenda kuzipata hizo zote. Cha msingi ni kwamba kusubscribe, kutani on notification, lakini vivyo ukawe miongoni mwa watu ambao mnaweza mkashare share how unaweza kashare links za Fetty Media za news zetu za hapa na pale, mikasa hapa na pale kwa rafiki zako wawili watatu, then tunakuwa crew moja ambayo imeshiba, umeona eh? So kisha unafanya hivyo. Kiufupi, Fetty Media kuna mambo mengi sana. Nikizungumza mambo mengi sana, si mambo tu ya mtaani, hapana. Kuna habari za michezo, mikasa, burudani pamoja na vitu vingine vingi vikubwa vikubwa ambavyo soon utapata kuviona au kuvisikia kupitia chako ipenda Fetty Media. Kuna mengi makubwa ambayo tumekuandalia. Humu ndani siko peke yangu, niko na mwenzangu atakwenda kujitambulisha anaitwa nani, na baada ya hapo tutakupeleka katika ile jambo kubwa ambalo limetufanya sisi Fetty Media tusisite kukuletea wewe muda wetu wa Fetty Media ambayo umetuchagua kutoka Fetty Media mpaka inaanza, toka inaanza mpaka hapa ilipofikia. Tunakushukuru sana na kuna mengi makubwa utakwenda kupata kwetu as enjoyment. Ndugu yangu, mambo vipi?
Ya, mambo fresh tu kama Mungu anasaidia kama tunavyoishi. Ya kikubwa tu hapa mimi nawakumbusha watazamaji waweze kusubscribe, watabonyeza maandishi mekundu na pia alama ya kengele ama notification, kwa sababu watakuwa wamejirahisishia zaidi kupata habari zetu. Yeah.
Mji umekuwa na mambo mengi sana. Yote yote ni baada ya ile party kubwa ambayo ameifanya ndugu yetu S2kizzy, producer bora kwa sasa, ukizungumzia East Africa, producer ambaye anafanya mambo mengi sana. Huwezi kumwacha kumzungumzia East Africa, lakini licha ya East Africa pia kwa upande wake anakuambia amefanya ngoma nyingi pia na wasauzi na watu wengine mbalimbali nje ya nchi. Kwanza kabisa una lipi la kuzungumzia kuhusiana na hilo swala hapo?
S2kizzy kwanza amefanya makubwa. Ya, niweza kusema kafanya makubwa Afrika. Ni moja kati ya maproducer ambao anafahamika sana Afrika, Zombie naye yupo. Anafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo kitu ambacho anaweza kukifanya kujipongeza mwenyewe kama mwenyewe ni kitu kikubwa sana, na wasanii wameitika, wasanii wamekuja, watu kibao. Hiyo inaonyesha kwamba hata S2kizzy mwenyewe anafuatiliwa. Ya, hiyo ni kubwa sana kwa nchi yetu. Yaani producer tu kufanya show na watu wakajaa kama vile ni kivumbi. Unajua producer, asilimia nyingi producer, hata ifuatia Tanzania kuna maproducer wanafahamika tu jina. Yaani unasikia tu haba, lakini kuna watu wanakuwa hawajui, ila lakini S2kizzy.
Nadhani show yake hiyo kubwa ambayo ameifanya na kukusanya wasanii mbalimbali kutoka lebo mbalimbali wanaojitegemea, wenye management, wasio management, hiyo inaonyesha how big he is.
Ya, kwa sababu kukusanya tu wasanii pia ni kipengele, yaani wasanii wakusanya, kila msanii anakuwa na mambo yake, ushaona, afu na sio tu kuwakusanya. Kwa pale msanii anakuwa amepiga show, ushaona, kwa muonekana show ya nani ya Zombie na kamuita fulani na fulani amekuja, ni kitu kikubwa sana.
Don't you think kwamba hata wengine wanaweza wakafanya pia wakajaza, kwa sababu pia ni wasanii ambao wanafanya nao kazi siku hizi pia ni the same artist ambao wamefanya pia na kazi na hao maproducer wengine, siku kina Kimambo, siku kina Haba na watu wengine?
Ah, hiyo inawezekana kwa sababu sasa hivi muziki wa Tanzania ushakuwa, sio tu S2kizzy, hata kina Haba wenyewe anaanza kufanya.
Kutokana na nini unavyoona?
Kutokana na uwezo ambao wanaufanya, wanapiga magoma makali na wana wasanii wakali wanawatoa, ushaona. Kwa hiyo wale wasanii pia akifanya kama S2kizzy akiwa anawaita, inakuwa ni kitu easy sana watu kujaa, watu wanakuwa wengi, ila yote na yote ni kwamba muziki wa bongo wa sasa hivi umekuwa muziki mkubwa na unafuatiliwa sana. Yeah.
Sawa sawa. Abana, kuna kubwa kuliko ambayo tumepata kuliona kutoka kwa chawa huyu maarufu kama Baba Levo, msanii lakini mchawa tu. Watu wengi wamepata kumtambua baada ya kuwa chawa wa Diamond Platnumz, licha ya kwamba alikuwa ni maarufu huko nyuma kwa music na uongozi katika serikali, lakini alipokuja kuswitch kuingia kwenye swala la entertainment in deep, basi watu wakawa wamemkubali sana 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 sana. Kwanza wazungumzie hii post ambayo ameiposti au wanazoendelea kuposti huko mitandao ya Instagram na sehemu zingine tofauti tofauti, zikimuonyesha kwamba ni baba mjengo ajaye, si mjengo tu, mjumba wa kifahari soon, japokuwa tujapata kuona kama ni ya kwake, ame improve kwamba ni yangu, licha ya kwamba title na nini caption zinaonyesha kabisa inawezekana ikawa ni ya kwake.
Ah, ni swala zuri kwa sababu hilo ni swala la maendeleo, kwa hiyo inaonyesha kitu anachokifanya na kinakuwa tofauti na watu wengine wanakuwa wanafanya tu vitu afu wanakuwa hawana maendeleo, vitu vikubwa. Kama Baba Levo anacheza kamari lakini anajiongeza, ana akili ya ziada.
Hapo hapo kwenye kamari kwanza kagusia kwamba tuziheshimuni na hizi masuala fulani ya kamari. Wewe una lipi hapo la kuzungumzia?
Ah, mimi kuzungumzia ni kwamba aendelee kucheza kama kitu kinampa faida, kimpi hasara, ni kwamba ni kuishi nacho tu, kwa sababu anacheza kamari kwa faida, aende kucheza kamari kwa hasara. Na pia hata watu ambao wanamuongelea kwa mabaya kisa kamari, kwa sababu zile ni hela zake, sio hela za mtu. Kwa hiyo wamwache mtu afanye anachokitaka, kwa sababu anafanya anachokitaka na kinampatia mafanikio, kwa nini asiendelee? Yeah, hapo Kamali mimi namshauri tu kama mimi yani alikuwa yani mtu wangu wa karibu sana, ningemshauri tu acheze. Yeah, acheze na asiache, acheze zaidi kwa sababu itamletea ubilionea. Yeah.
Lakini kwa na njia moja au nyingine nilipata kumuona the same chawa. Ehe, hajulikani, yani hajulikanagi ni chawa special wa nani. Yeye kwa Harmonize twende, kwa Alikiba twende, kwa Mondi twende. Ndugu mzima hapa Mwijaku katoa dongo lake kidogo. Unazuia swala hilo. Aidha amekubali kwamba jambo ambalo alifanya mwenyewe alilofanya mwenzie ni kubwa kuliko lake, au pengine ashajifahamu pengine nyuma ya hiyo mjengo hakuna lolote pale linalomuhusu Baba Levo.
Wale pia wanaongelea masuala ya utani. Wale afu ni marafiki, kwa hiyo hao ni mambo ya utani ambayo yanakuwa yanaongelewa pale. Kwa hiyo mtu usichukulie moja kwa moja eti ni jambo la serious. Ule ambao unaongelewa pale ni utani kabisa. Yeah.
Kwa haraka haraka ndugu yetu tuambia jengo lake ni la bilioni kama bilioni 2. Ndugu yetu Mwijaku.
Bilioni 1.5 kama sikosei.
Haya. Kwa haraka haraka unadhani ndugu yetu Baba Levo, wote hawa wanapenda sifa. Kwa ule mjengo ambao umetathmini wewe pale, unadhani unaweza kafika bei ngapi kwa wao wanapokuwa na diploma? Kiachana na masuala fulani fulani yale ambayo yako real.
Mimi sijajua kwa sababu mimi masaa majengo hayo bado sija yani sina uzoefu nayo, kwa hiyo
Yaani achana na ule uzoefu wenyewe, tuchukulie wao ambao watakuja kuchukulia. Sababu Baba Levo watu wakipiga tathmini pale haifiki kwenye bilioni ngapi point ngapi. Mwijaku haifiki kwenye bilioni ngapi point ngapi. Lakini ndio anazungumza hivyo. Wewe fika kama ndugu yetu anaweza kaja kuibuka anaweza sema bilioni 10.
Shida ni kwamba kitu kimoja, unaweza kuona mjengo mdogo lakini kumbe vitu vya ndani ni vya thamani kubwa, ushaona? Kwa sababu ule mjengo wa nani wa Mwijaku mimi nishawahi kuingia. Nikutana na mitaa mule ambayo sijawahi kuiona.
Lakini yeye alianza kulipromo kabla hata vitu kuingia, maana hivyo vitu alikuwa amevioda China.
Mimi siku hiyo naingia wakati ndio siku anazindua na yeye ndio siku ambayo ameongea. Kwa hiyo yani yule pale aliviweka vitu vyote hivyo kwa pamoja ndio akaja kuizindua ile wakati kila kitu kishakamilika. Kasoro kule juu kule ndio naona setup zile amezifanya baada ya kuzindua, lakini mule ndani kilikuwa kila kitu, kuna kitasa kile cha nani cha fingerprint, yani kuna vitu kibao mule yani ambavyo ni vya thamani, mataa, yani ukiingia sebuleni I say unaweza ukahisi kama upo India vile. Kwa hiyo
Unadhani kwa nini finishing zinakuwa ndo zinabeba yani nyumba yenyewe?
Yani
finishing kama mataa, madeko deko, rangi, sijui kitu gani, ndo zinakuwa zinabeba ile thamani ya nyumba.
Yeah, ndo kila kitu, kwa sababu unaweza kukuta nyumba nje mbaya, lakini ukiingia ndani humo I say ni hatari, mtu akipiga picha humo lakini akienda akitoka nje unajiuliza ah. Kwa hiyo finishing ukipiga fresh hata nyumba yako inakuwa na mvuto.
Mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante.
Asante sana kwa muda wako, lakini nisipoteze time. Nikushukuru kwa wale ambao ulikuwa nami toka ninaanza mpaka sasa hii hapa tumefika tamati. Tamati ya kuletea habari hapa Veuti Media. Tuko na habari nyingi sana. Ni tamati tu ya hii habari ambayo tumesogezea ikimhusu Baba Levo na mjengo wake mpya. Thank you for your time. Bye bye.